Ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha tatizo la mawe kwenye nyongo? Kwa sasa tatizo la mawe kwenye nyongo ndio ambacho tunaita ni gallstone kitaalam. Of course limezidi kuongezeka kwa kasi sana, hususan kwa upande wa Tanzania. Sasa swali linalobakia kwamba ni kipi ambacho kinachochea tatizo hili? Leo nipo kwa ajili ya kufahamisha, je, hii tatizo la mawe kwenye nyongo tatizo la design gani na kisababishi ni kipi? Kwa hiyo ni kusihi tu stay connected ili utajifunza mengi katika video hii. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Kama ni mara yako kwanza kuview channel yangu inahusika kutoa elimu juu ya masuala ya lishe na magonjwa sugu na namna ya kutumia masuala ya vyakula na utaratibu maalum katika kudhibiti magonjwa haya sugu. Usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na gonga kwenye alama ya kengele. Lengo usio nakosa taarifa pindi ninapokuwa nimekuletea video zangu ambazo zina mafundisho mbalimbali. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Kufahamu tatizo hili la mawe kwenye nyongo, tuanzie hapa. Kila mwanadamu, kila mfumo wa mmeng'enyo wa mwanadamu ni kwamba una mfuko ambao tunaita kwamba ni mfuko wa nduru ambao tunaita kwamba ni gallbladder. Mfuko wa nduru huu ni kwamba umeunganika pamoja na ini, kwa maana yake umeunganika pamoja na ini. Na mfuko huu wa nduru huwa kazi yake ni kutunza nyongo, kimiminika ambacho kwamba ni nyongo. Kwa hiyo kama umekuwa ukisikia habari za nyongo, basi nyongo huwa inatunzwa kwenye huu mfuko wa nduru, na nyongo huwa inazalishwa na ini. Kwa hiyo ini kishazalisha, basi huwa inaweka kwenye huu mfuko wa nduru. Na ini huwa inasaidia kuondoa pia mafuta ya rehemu yaliyozidi mwilini. Inaondoa kupeleka wapi? Yale mafuta ya rehemu ambayo tunaita kwamba ni cholesterol ambayo yamezidi huwa yanaletwa, huwa ili yatolewe, huwa yanatoka kupitia utumbo. Katika mfumo upi? Yanapelekwa kwenye mfuko wa nduru pale inahifadhiwa. Kwa huwa yanachanganyikana pamoja na nyongo. Ni kufahamisha tu kiufupi kwamba kazi ya nyongo ni nini? Nyongo kazi yake ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mafuta uliyokula yanameng'enywa kisawasawa. Kazi ya pili ya hiki kimiminika ambacho kwamba ni nyongo ni kuhakikisha kwamba mafuta haya rehemu ni hayagandi. Hiyo ni kazi nyingine. Kwa tafasiri hiyo sasa, mawe yanatokea kipindi gani kwenye huu mfuko wa nduru? Ni kwamba mawe huwa yanatokea pindi ambapo kuna ongezeko la mafuta ya rehemu kwenye nyongo, yaani kwamba mafuta yamekuwa mengi kuliko nyongo yenyewe iliyopo kwenye mfuko wa nduru. Kwa hiyo yale mafuta huwa yanatengeneza mabonge mabonge ambayo tunaita kwamba ni mawe. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo, kama umekuwa ukijiuliza kwamba je, haya mawe kwenye nyongo, je ni mawe ambayo ni kama kokoto ama ni mawe ya design gani? No, sio kokoto, ni mafuta ya rehemu ambayo yameganda na yametengeneza mabonge mabonge ambayo tunaita kwamba ndo mawe kwenye nyongo. Kwa hiyo haya ni mawe ya cholesterol, ni mawe ya mafuta ya rehemu, ndio haya mawe ambayo kwenye nyongo ambayo yanakusumbua wewe. Sasa ni kipi ambacho huwa kinasababisha mawe kwenye nyongo? Tulishafahamu kwamba cholesterol ambayo ni mafuta ya rehemu ambayo huwa yanaganda yanatengeneza mabonge bonge ambayo inaitwa ambayo tunaita kwamba ni mawe kwenye nyongo au mawe ya cholesterol. Sasa katika tafasiri hiyo, kinachosababisha mawe kwenye nyongo ni ongezeko la mafuta ya rehemu kuliko nyongo ulionayo kwenye mfuko wa nduru. Kufurika kwa mafuta kwenye nyongo ndio ambapo huwa kunapelekea hii tatizo la mawe au kutokea kwa mawe kwenye nyongo. Sasa katika tafasiri hiyo sasa, kitu ambacho natakiwa ukifahamu ni kwamba kuna vitu ambavyo vinakuweka hatarini kupata tatizo hili la mawe kwenye nyongo. Namba moja ni kula vyakula ambavyo vimesheheni cholesterol ambayo ni mafuta ya rehemu haya, mafuta yanayoganda ambayo ni saturated fat, na pia nakula proteins zitokanazo na wanyama kwa wingi. Kwa nini? Ni kwa sababu mafuta yanayoganda ambayo tunaita saturated fat, cha kwanza haya mafuta ndio malighafi ya kutengeneza cholesterol. Lakini pia protein kutokana na nyama, animal protein of course huwa nayo pia ni malighafi katika kutengeneza habari za cholesterol. Japo protein pia tunafahamu kwamba ina kazi nyingi nyingine, lakini pia animal protein specifically ni kwamba ina kazi ya kutengeneza haya mafuta ya rehemu. Sasa Hii na cholesterol pia huwa inaongeza cholesterol mwilini. Kwa hiyo kula vyakula ambavyo vimesheheni virutubisho hivi cholesterol, mafuta yanayoganda na protini kwa nyama, basi huwa inachochea hii ongezeko la mafuta ya cholesterol ambapo mwisho wa siku inakuja kuishia kwenye nyongo huku, ambayo inaweza kupelekea habari za mawe kwenye nyongo. Kwa hiyo vyakula hivi ni pamoja na nyama za nyekundu au nyeupe, mayai na maziwa na samaki pia zimecontain cholesterol. Kwa ulaji wa kupindukia vyakula hivi of course huwa unachochea tatizo hili. Namba mbili ni unene. Unene of course na vitambi huwa ndo ni katarishi kingine, kwa maana kwamba body fat, mafuta ya mwilini huwa yanapozidi kuunguzwa ni kwamba yanachochea ili ongezeko la mafuta ya cholesterol mwilini. Kwa maana lakini pia hata ukiangalia pia wanene, watu wanene wengi wana ongezeko la mafuta ya rehemu mwilini. Kwa hiyo ni kihatarishi. Namba mbili ni kupungua uzito. Kupungua uzito ukiwa unajinyima, huupi mwili kalori za kuitosheleza mwili. Of course hii nayo inachochea au kupata tatizo la mawe, kwa maana ya kwamba unapopungua kwa kasi inasababisha ongezeko la mafuta haya rehemu ambayo inaweza kusababisha mafuriko ya mafuta haya kwenye nyongo iliyoko kwenye mfuko wa nduru. Lakini pia watu ambao wanapungua kutumia upasuaji ambao tunaita kwamba kitaalamu ni gastric bypass surgery. Hii nayo pia inaweza ikachochea tatizo hili, kwa maana kwamba unapopungua kwa haraka sana, of course inachochea ongezeko la mafuta ya rehemu haya ambayo inaweza ikasababisha kufurika kwenye nyongo. Lakini kitu kingine ni kuwa mwanamke. Kitendo cha kuwa mwanamke tu kwa hatarini kupata mawe kwenye nyongo. Kwa nini? Ni kwa sababu estrogen ambayo ndio homoni inamfanya mwanamke kuwa mwanamke vile tunavyomuona, ni kwamba homoni hii wakati mwingine kama inakuwa iko in excess, ni nyingi, huwa inaathiri uzalishaji wa hii bile, hii nyongo. Kwa hiyo inaweza kupelekea kuwa chache. Kwa hiyo wakati huo, wakati cholesterol pia itolewe kupitia mtumbo huu, kupitia mfumo wa mmeng'enyo, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo mwanamke, wanawake ukiangalia wengi ambao wana shida ya mawe, of course wengi ni wanawake, na hii ni kwa sababu ya wengi wanakuwa na hii hali ya estrogen kuwa nyingi sana. Kwa leo nataka kufahamisha hivi hatarishi vichache, lakini ufahamu mawe ya nyongo, mawe kwenye nyongo kwamba sio mawe ya kawaida kama unajua ya matofali au kokoto, ni cholesterol ambazo zimeganda zitaweza vibonge ambavyo kwamba ni mawe ya cholesterol ambayo ni mawe kwenye nyongo. Kwa leo naishia hapa, tuonane kwenye kipindi kingine kijacho. Nikutakia wakati mwema. Kwa heri.